Asubuhi ya siku ya leo, magadaria wa kwenu, magadaria wakiwa wachungaji ama wakiwa mahali uliyotokea, kazi yao walimaliza ya kukurusha kwenye shimo, wakitaka wakisema maneno yako imefika hapa.
Amen.
Na hakuna mtu atakutoa kwa sababu shimo lililo na matope na maji, hakuna watu wanawachiliagwa hapo wanaweza kutoka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kana nĩ tũrĩ twaigua mũndũ aikĩtio irima iriku mũno akaimĩra. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi wanakufiaga hapo, na kuna mashimo mengi sana, ama kuna watu wengi sana wanaangaliagwa kama vile nilipeana hapa mfano wa maono moja, nilikuwa nimeota shimo tuliporushwa, ukiangalia haina nafasi ya kutoka na ni mrefu sana, hata ukiangalia unaona ni giza, na huyo mtu anajua huyu hakuna mtu atamtoa. Na kuna mashimo unaweza rushwa, hata ukipiga mayowe hakuna mwenye aliye juu anaweza kuyasikia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ninashukuru Mungu siku ya leo, wakati Abimeleki huyu alipotazama na akasikia, kwa sababu alikuwa connected, ndiposa yale kusudi na Mungu ya Mungu aliyeweka kwa Yeremia itimie, akaanza kukosa amani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akakuta mfalme, na tayari mfalme anajua, kwa sababu kiasi hapo moja inasema wakati hao watu waliagana warushe Yeremia kwenye shimo, walikuta mfalme.
Amen.
Naye mfalme akasema, ndio huyo Yeremia ako kwenye mikono yake, yale mambo mumekusudia kuyafanya simuyafanye kwa sababu mko wengi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna jambo Mungu amewachilia, kwa sababu mfalme angekuwa na uwezo wa kuambia hawa watu msikubali, msikubali kurusha Yeremia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu neno anayenena, haleluya, sio yake, lakini akakubalisha.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa kusudi na lengo la adui Mungu akuje ajithibitishe ati hata kama amerushwa kwenye shimo hawezi kufa kwa sababu nitamtoa.
Amen.
Hata kama miaka itaishi akiwa kwenye lile shimo, nitahakikisha maji yenye inafanyaga watu wakufe nitaikausha.
Amen.
Haleluya.
Amen.